Kutokana na ongezeko la vifo vya mama wajawazito na watoto, mpango huo unalenga moja kwa moja kuwashajihisha wajawazito kutumia hospitali na vituo vya afya na kuacha mazoea ya kujifungulia nyumbani. Akizindua huduma hiyo, Waziri wa Afya Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed amesema wizara haitosita kumchukulia hatua mtendaji au muuguzi atakayebainika kuuza mikoba hiyo ambayo inatolewa bure kwa wajawazito wanaojifungulia hospitali na vituo vya afya pekee.
Kwa hiyo nitakayemkuta mtu amekwenda kuuza mkoba huu, utauzwa huu. Tukimkuta mtu tunauza mkoba huu, nitavunja sheria zote za utumishi. Nitamwambia rais, wewe una mamlaka ya mwisho kabisa ya kuvunja sheria za kijingajinga. Huyo mtu tumfukuze, tumfunge. Haiwezekani. Maskini ya Mungu amekuja pale anataka kujifungua, wewe mkoba umeuchukua kwenda kufunga kuuza, unamwambia akatoe shilingi 30,000 akanunue, wakati hichi kitu kinatolewa bure.
Mwakilishi kutoka washirika maendeleo Mariam Sefu amesema uzinduzi wa mkoba huo utaweza kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto na kutoa mwamko wa kina mama wengine kujifungulia katika vituo vya afya. Katika hatua nyingine, kaimu meneja kutoka Bohari Kuu ya Dawa Tanzania Marcos Mayala amesema upatikanaji wa dawa katika Bohari ya Madawa Tanzania na Zanzibar umezidi kuongezeka, ambapo dawa nyingi zinazohitajika na wananchi zinapatikana katika vituo vya afya. Aidha, amefahamisha kuwa huduma ya mkoba na vifaa vya kina mama wajawazito zitakuwa ni za kudumu, kwani mikoba hiyo ipo ya kutosha na itagaiwa katika vituo vya afya Tanzania bara na Zanzibar.
Ambayo imekuja ya kwanza ni ya kama kiasi cha 60,000, lakini wameanza kwanza kuchukua kidogo 10,000 na wataendelea kuziomba. Lakini kwa ujumla tu kama ulivyoona kwenye hili tukio ambapo nimemwakilisha mkurugenzi mkuu Bwana Laulian Bwana Kun wa Bohari Kuu ya MSD, ni kwamba MSD imejipanga upatikanaji wa hivi vifungashio vya akina mama, upatikanaji wake ni wa kudumu na vitakuwepo vya kudumu, na Zanzibar kwa ujumla imepewa attention kubwa na Bohari.
Naibu Katibu Wizara ya Afya Halima Maulid Salum amewataka wafanyakazi wa vituo vya afya kuhakikisha kuwa mkoba huo unatolewa bila malipo yoyote na kila mwananchi anayepata huduma hiyo anapofika katika vituo vya afya wakati wa kujifungua.
Wahakikishe na wao wanatoa huduma hizi bure. Serikali inagharimia gharama hizo zote